Mazoezi ya club ya Simba Sports Club, maandalizi yao ya mwisho kabla ya mchezo wa kesho wa African Football League dhidi ya Al Ahly kutoka nchini Misri. Na huyo unayemwona hapo ni Ayubu Lakred, Ali Salim wakiwa na kocha wao wa magolikipa. Namuona Ahmed Feruz, hao ni makipa wa klabu ya Simba ambao wapo tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Aishi Salim Manula, kipenzi cha wengi, alikuwa akisubiriwa kwa hamu yule pale, Natasha Aishi Salim Manula huyo hapo yupo tayari kabisa kwa mchezo wa kesho wa African Football League dhidi ya Al Ahly majira ya saa 12 jioni. Ugeni mbalimbali kutoka pande zote za dunia utakuwepo hapa kuweza kushuhudia mchezo mkubwa kabisa wa kimataifa. Hakika ni maandalizi yake yamefana kwelikweli, ni suala tu la muda kuweza kushuhudia. Wale kule wachezaji wa klabu ya Simba wakiwa wanapasha pasha. Ni kikosi cha klabu ya Simba Munyama kikiwa kinafanya mazoezi ya mwisho katika dimba la Benjamin Mkapa hapa Lupaso kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wao wa African Football League. Maandalizi yao Che Malone Fondoh, namuona Onana, Henock Inonga Baka Varane alikuwa akisubiriwa kwa hamu amerejea, na leo katika mazungumzo na waandishi wa habari kocha amesema atakuwepo katika siku ya kesho. Yuko ndio kikosi cha club ya Simba Sports Club kikiwa kinafanya mazoezi yao ya mwisho katika dimba la Benjamin Mkapa. Henock Inonga Baka Varane, Sadio Kanouté, yupo Kibu Dennis Prosper pamoja na wachezaji wengine wakiwa wanafanya mazoezi yao mwisho. Fabrice Ngoma, the super tall. Haya ni maandalizi yao ya mwisho ya mchezo wa African Football League. Hao ni magolikipa watano wa klabu ya Simba. Yupo Ayubu Lakred, yupo Ahmed Feluz, yupo Ali Salim, yupo Hussein Abel, lakini pia yupo Aishi Salim Manula. Ni jukumu tu la mwalimu yupi aweze kwenda kuanza naye. Hiko ni kikosi cha klabu ya Simba kikiwa kinafanya mazoezi yao ya mwisho. Unamwona hapo ni Ayubu Lakred, Ahmed Feluz, yupo Ali Salim, yupo Hussein Abel pamoja na Aishi Salim Manula wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho kabisa kabla ya mchezo African Football League dhidi ya Al Ahly majira ya saa 12 jioni. Bonatv tumefika hapa, tutahakikisha tunakujuza kila kile ambacho kinaendelea. Vyuma hivyo hapo vinapasha, vinajiweka sawa, vinapata ile tunasema wana testi kidogo pitch. Kesho akifika hapa wasio wageni na mandhari ama mazingira haya. Aishi Salim Manula huyo, Aishi Salim Manula amerejea baada ya kukaa nje kwa takriban masiku kadhaa, sasa amerejea rasmi. Kutokana na mazoezi aliyofanya, je, ataweza kumrudisha langoni mwalimu wake? Tusubiri na kuona. Aishi Salim Manula huyo akiwa na pasha yupo pale, tunamuona Hussein Abel. Mazoezi ya mwisho ya mnyama Simba katika mchezo wao wa African Football League, the money ball tunaweza tukaita hivyo, mchezo tajiri kabisa kanda hii ya Afrika, michuano yenye thamani na hadhi kubwa katika upande wa Afrika. Simba Sports Club ni miongoni mwa timu 8 ambazo zitashiriki ama zinashiriki mchezo huu na wameanzia katika hatua ya robo finali wakicheza na timu namba 1 Afrika, tunawazungumzia Al Ahly. Tusubiri na kuona. Tusubiri na kuona mnyama Simba huyo akiwa anajinoanoa ama akijiweka sawa, akijiweka vizuri kwa maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo mkubwa wa msingi na wa muhimu kwa klabu yao. Kikosi cha mnyama iko hapo fresh. Fabrice Ngoma ameona Onana pale, hao ni wanyama mnyama Simba, maandalizi yao ya mwisho kuelekea katika African Football League. Kesho majira ya saa 12 jioni hapa hapa dimba la Benjamin Mkapa utaweza kushuhudia mchezo huu, na sisi Bonatv tutafika hapa kukita hema kuhakikisha tunakujuza na kukupasha kila ambacho kinaendelea ama kinajiri. Wewe baki tu katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter uweze kushuhudia burudani ya mnyama Simba. Hao hapo wataalam Fabrice Ngoma, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Hakika Simba imesheheni, hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anaweza kusema Amekosekana ama hayupo katika kikosi cha klabu ya Simba. Wote wapo, wote wamerejea, wapo fiti kalikiti tayari kabisa kwa maandalizi ya mwisho ya kuweza kwenda kumvaa Al Ahly, miamba ya soka la Afrika. Wachezaji ambao walikuwa katika timu zao za taifa wote wamerejea. Enoch Inonga juzi alikuwa katika kibarua kizito cha timu yake ya taifa na yeye amerejea, yupo hapa. Wakina Mzamiru Yassin walikuwa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, na wao wamerejea hapa. Wakina Kibu Dennis wote walikuwa timu ya taifa wamerejea, wamejiunga na kikosi kwa ajili ya mchezo wao muhimu na mkubwa kweli kweli wa siku. Ayub Rakled huyo kutoka Morocco, yupo naye hapa katika ardhi ya Tanzania akihudumu katika klabu ya Simba. Jimson Mwanuke kama unavyoweza kumuona kule, wachezaji ni wengi kweli kweli, wakiwa wanafanya warm up ama maandalizi yao ya mwisho ya mchezo. Huyo ni Kibu Dennis Prosper, wanamuita Kibu Mkandaji. Mmoja wa wachezaji ambao amekuwa na kiwango kizuri kwa masiku ya karibuni ni Kibu Dennis Prosper. Amekuwa na mwendelezo mzuri katika ligi kuu ya NBC, lakini pia hata katika michuano ya kimataifa na ile michuano ya ngazi ya taifa, Taifa Stars, amekuwa akionyesha kiwango kilicho bora na kizuri kweli kweli. Anabeba matumaini ya wengi katika klabu ya Simba na wanamtarajia ama wanamtegemea kwa siku ya kesho kwenda kukiwasha